Kabisa kabisa inasema Gwajima alivyoingia kwenye 18 za polisi. Aya, wanafunzi vyuo vikuu wawili kizimbani kwa ujambazi. Mgonjwa amgundua daktari feki ICU. Ndivyo ninavyoandika gazeti hilo la Nipashe. Zanzibar Leo lenyewe linaandika tatizo la oksijeni Mnazi Mmoja la malizika. Haya, daraja la Kigamboni laingiza bilioni 1.3. Daktari feki akamatwa hospitali ya rufaa Morogoro. Uhuru linaandika polisi wa mnasa Askofu Gwajima akamatwa uwanja wa ndege Dar es Salaam kutokea nje ya nchi, ahojiwa kwa saa kadhaa Central na kuachiwa huru. Haya, 9 mbaroni kwa kukutwa na meno 666 ya tembo. Kampuni tatu za madini zabainika kuwa feki. Jambo Leo, waziri ashauri CCM ifumuliwe. Haya, wahadhiri vyuo vikuu wahakikiwa vyeti, washtakiwa waomba wachinjwe, kesi iishe. Ukurasa wa pili ni kesi gani hiyo? Pata nakala yako. Raia Tanzania, msako wa kodi linaandika TRA yawatia watu kiwewe, taarifa za zagaa walonufaika na Tanzanite kudaiwa kodi. Tadea yaishikia bango SMZ kuhusu mafisadi. Haya, chini hapa kuna habari ya Gwajima. Angalia ilivyo mtindo wake ilivyoandikwa hii habari. Gwajima adakwa airport, airport imelekwa zile alama, waumini wake washindwa kujitokeza kumpokea. Sasa sikia hii hapa ilivyoandika ili gazeti, nasoma. Hii imesaidia sana kwa kuwa asingekamatwa pale ungesikia akisema Tanzania hakuna ulinzi, nimerudi, nimeshuka pale uwanja wa ndege, wala hakuna aliyenikamata. Mimi ndiye Gwajima, mzee wa ufufuo na uzima. Mwisho wa kunukuu. Haya, Jamhuri linaandika kimenuka bandari, mabosi wadaiwa kutumia ICD kupoteza bilioni 200. Mkurugenzi mkuu Kakoko aanza kufyeka posho. Vibarua hewa washuka kutoka 200 hadi 28 kwa siku. Wafanyakazi wasafiri nje bila kibali, viongozi wa hongwa. Na hapa kuna baadhi ya nyaraka zinazoonyeshwa vitu ama maombi yamepokelewa kiofisi kabisa na mihuri ya mamlaka ya bandari. Haya, ripoti ya rushwa ya Jaji Warioba namba 3, uongozi mbovu unachochea rushwa. Mtanzania, Gwajima akamatwa uwanja wa ndege. Kukamatwa, alikamatwa na makachero wa jeshi la polisi waliokuwa wamepiga kambi eneo hilo baada ya kupata taarifa za kuwasili kwake. Mawasiliano, simu zake za kiganjani zinashikiliwa kwa ajili ya uchunguzi. Juni 11 alitoa mahubiri yaliyokosoa utendaji wa kazi wa rais mstaafu Jakaya Kikwete kanisani kwake. Haya, chini huku kuna habari serikali ya kunjua makucha yakamata mali za kampuni ya Uingereza zenye thamani ya dola milioni 500. Majira, polisi wakaliwa kooni Zanzibar. Lakini kuna habari hapa ni ya huzuni, ni ya kusikitisha kwa tasnia ya habari. Elizabeth Mayemba aagwa da kuzikwa leo Morogoro. Pichani hapa wanaonekana mume wa marehemu Elizabeth Kayemba anaitwa Rogers Ruwago akisaidiwa na ndugu jamaa na marafiki kuuaga mwili wa mke wake Elizabeth Mayemba ambaye alikuwa mfanyakazi wa kampuni ya Business Times Limited BTL inayochapisha magazeti ya Business Times, Majira na Sport Starehe, ambapo marehemu alikuwa kaimu mhariri wa michezo wa gazeti la Majira. Mwili uliagwa jana nyumbani kwake Tabata Kisukuru, Dar es Salaam na kusafirishwa kwenda Morogoro kwa mazishi. Habari nyingine pale chini inaandika watumishi hewa watikisa Tanga. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Gwajima akamatwa ni muda mfupi baada ya kutoa uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Haya, daktari feki atinga ICU akikagua wagonjwa na anaonekana bwana huyo mtaalamu huyo feki. Mkazi wa Tungi huyo manispaa Morogoro, Zakaria Benjamin mwenye umri wa miaka 35 akiwa chini ya ulinzi akituhumiwa kuingia na kujifanya daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro hapo jana. Habari Leo, polisi yanasa meno 666 ya tembo nchini, yana thamani ya shilingi bilioni 4.6. Ni operesheni ya siku mbili, watuhumiwa 9 watiwa mbaroni, wamo raia wa Guinea.
Lakini kuna habari chini hapa inayosema Mpango akemea wapotoshaji vati utalii. Haya, wauaji 30 wa albino vikongwe kunyongwa. Lakini pichani makamu rais Samia Suluhu Hassan akipata maelezo kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Mchau Windmill Lorian Mchau kuhusu namna ya mkaa wa karatasi unavyofanya kazi baada ya kuzindua mradi wa Green Voices Dar es Salaam jana. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza sasa, Daily News linaandika baada ya wiki kadhaa za sintofahamu kuhusu tozo la asilimia 18 ya ongezeko la thamani VAT, ambapo taasisi za fedha hususan mabenki zilitaka kuwatoza wananchi, imefikia kikomo baada ya jana waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango kupigilia nyundo, basi kama ni jeneza ule ni msumari wa mwisho, na kusema wananchi hawatatozwa fedha zaidi na kwamba mabenki yakate hiyo asilimia 18 kutoka kwenye ada ile iliyokuwa inatozwa tokea zamani. Kwa hiyo hakuna ongezeko kwa mwananchi, utaendelea kutozwa kile ulichokuwa unatozwa. Sintofahamu hiyo imekatwa mzizi wa fitina. Haya, kuna habari chini hapa ni kuhusiana na utaratibu mpya wa utoaji tenda sasa kuwa ni wawazi dunia nzima. Lengo ni kuepuka ni uingiwaji wa mikataba mibovu katika sekta ya nishati. Waziri mwenye dhamana hiyo pichani Sospeter Muhongo ametoa kauli hiyo jana, na kuna nukuu yake ukiingia kidogo kwenye habari nasema, wananchi wanalia na mikataba mibovu, wengine hatukuwepo, lakini tulipewa dhamana na kubebeshwa mizigo tusiyoijua, sasa tunaanza kuboresha. Mwisho wa kunukuu. Ni waziri mwenye dhamana wa Sospeter Muhongo. The Guardian kuhusiana na uwazi katika sekta ya madini linaandika serikali yatangaza mabadiliko makubwa katika sekta ya nishati na madini, lengo likiwa ni kuweka uwazi katika mikataba. Dondoo hapa zinasema sera mpya katika uwekezaji imewekwa kuhitimisha ama kumaliza usiri na rushwa katika tenda za uzalishaji wa umeme na nyingine kama hizo. Lakini kuna mchoro hapa unaonyesha hapa tasnia zilizoathiriwa na mikataba ya siri. Kuna uzalishaji umeme, kuna mafuta, gesi asilia na madini. Lakini kushoto pale kuna habari pale polisi ya mtia mbaroni mchungaji maarufu jijini Dar es Salaam, lakini ilimwachia baadaye. Tuende kurasa za michezo, tuanza na gazeti hilo la The Guardian. Kugomea penalti kwa itokea puani Yanga yapigwa faini ya dola 5,000 na kafu. Hii ni kufuatia kumzonga mwamuzi na kucheleweshwa kwa takriban dakika 6 mechi yake na Sagrada Esperança. Penalti hiyo iliokolewa na kipa wake Deogratias Mushi ama Dida. Haya, ligi ya mpira ya wavu mkoa wa Dar es Salaam yasisimua mashabiki. Daily News. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeipiga faini Yanga ya shilingi milioni 20 sawa na dola 10,000 za Marekani. Hii sio na mchezo wake na Tout Puissant Mazembe, ni ule wa marudiano dhidi ya GD Sagrada de Esperança ya Angola uliopigwa huko Dundo Mei 18 mwaka huu. Habari Leo. Yanga tayari kuifunga Medeama Jumamosi. Aya, Omog akunwa na Bokungu pichani, mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo katikati na wachezaji wenzake wa timu hiyo wakishangilia pamoja taji la Euro 2016 wakiwa na rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa katika ikulu ya Belem Palace jana baada ya kuifunga Faransa bao 1-0. Tanzania Daima, karibu nyumbani Ureno hao wanaonekana mabingwa championi hao, imeandikwa Kiportugizi lakini manake ni championi. Tambwe taharuki Yanga. Majira,